Yes, karibu mwanamichezo kwenye kujuzana zile habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo ambapo tunaketi pamoja, lakini pia tunazitazama kiundani zaidi habari za kimichezo moja kwa moja. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe kwenye channel yetu hii uweze pia kuzidaka habari za kimichezo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, uwanja wa kujuzana habari za kimichezo moja kwa moja. Tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi yanayozidi pia kushika kasi kama ilivyo ada, ambapo mabosi wa klabu ya Simba wanaendelea kukisuka kikosi chao kimya kimya na wameweka kambi kwa muda nchini Cameroon wakipigania saini ya beki mmoja wa kazi wakati Che Fondoh Malone. Na Simba imekwisha kubaliana kila kitu na Malone ili aje kuimarisha safu yao ya kati ya ulinzi kwa msimu ujao, lakini ugumu upo kwa klabu yake ya Coton Sports ambayo ina mkataba na kitasa hicho. Malone amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wa klabu yake, huku Simba ikisisitiza kwamba wakati mwafaka wa kumpata ni sasa, wakati tayari wamekwisha wasilisha ofa yao ya kwanza kwa Cameroon hawa. Lakini pia Coton Sports imegomea ofa yao ya kwanza ya klabu ya Simba waliotaka kutoa kitita cha dola 25,000 ili kununua mkataba wake, lakini klabu hiyo imeambiwa waache utani na fedha, kwani fedha hiyo ni kidogo sana ya kumpata Malone. Malone mwenyewe amechanganyikiwa kabisa na ofa ya klabu ya Simba akiwa amekwisha kubaliana nao kila kitu huku hatua ngumu iliyobaki ni klabu yake mwenyewe wa kuridhia kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuvaa uzi mwekundu pamoja na uzi mweupe. Lakini pia Malone amewagomea klabu yake kuongeza mwaka mmoja zaidi, huku akiwataka kulegeza masharti yao ili asipishane na ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha wa klabu ya Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho amekwisha mchanganya kabisa beki huyo akimwambia apambane ili aje kuungana winga mwenzake Leandro Onana ambaye amekwisha saini mkataba wa miaka 2 wa kutumika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports ya Rwanda akimaliza msimu kama kinara wa mabao akifunga jumla ya magoli 16. Ripoti kutoka kwa kocha Roberto Oliveira inahitaji mabeki wawili akiwemo mmoja wakati kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mabingwa barani Afrika kwa nia kuchukua nafasi iliyoacha wazi Mohamed Ouattara, kama atatua pia atamfungulia mlango Joash Onyango Achieng ambaye ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Mabosi wa Simba tayari siku ya Jumapili walikuwa wanajipanga kuwasilisha ofa ya pili kwa Cameroon wakiendelea kupigania saini ya beki huyo. Lakini pia Malone mwenyewe mchezaji huyo ameweza pia kufunguka mambo kadha kadha, ambapo akizungumza na moja kati ya chombo cha habari ya Malone alisema kwamba anafurahia kuhitajiwa sana na klabu ya Simba, ila anachosubiri ni kuona mwafaka kati ya klabu hizo mbili ili maisha yake yawe mepesi zaidi ndani ya klabu ya Simba. Nimeishi sana hapa Coton Sports kwa heshima, lakini ni faraja kwangu kuona nahitajika na klabu nyingine kubwa kama Simba. Ofa zipo nyingi na ila nasubiri kuona wapi viongozi wa klabu hii watafikia makubaliano na wenza wa klabu ya Simba, alisema Malone ambaye alidumu kucheza kama beki wa kulia na kati mwenye umri wa miaka 24. Lakini pia hesabu za klabu ya Simba kwa ubora waliobaini kwa beki huyo ni kuja kutengeneza ukuta mgumu zaidi akishirikiana na mkongomani Henock Inonga Baka moja kwa moja. Lakini pia kama atatua atachukua pia nafasi ya wachezaji kadha wa kadha akiwemo Joash Onyango Achieng ambaye yeye anatamani pia kuondoka ndani ya klabu ya Simba, hivyo endapo atatua atamfungulia moja kwa moja milango ya kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia atachukua nafasi ya Mohamed Ouattara ambaye pia ni moja kati ya mchezaji ambaye ameshindwa kupata nyakati nzuri akiwa anakipiga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo anakuja pia kuchukua nafasi yake kunako hatua hiyo la moja kwa moja. Lakini pia itakuwa ni moja kati ya njia ambayo Simba itakuwa inafungua milango yake mizuri zaidi kuhakikisha kwamba msimu unaokuja atakuwa akiwa bora zaidi, kuhakikisha kwamba wanatoa pia mataji ambayo wameweza kupoteza kwa misimu kadha moja kwa moja. Lakini pia ni moja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo wa hali ya juu zaidi kwenye eneo la katikati ambapo Simba imekuwa ikistruggle kwa namna moja ama nyingine, ikiwa inamtegemea zaidi Henock Inonga Baka ambaye anaonekana kwamba ana muda mwingine anazidiwa kutokana na kukosa pia wachezaji wenzake ambao wanashindwa kuwa na ubora wa hali ya juu, hivyo Inawezekana pia Fondoh Malone atakuja pia kuongeza kitu zaidi ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo zaidi la ulinzi, ambapo Simba itakuwa imara zaidi kwenye michuano mbalimbali ambayo itakuwa ina michuano kadha kadha ikiwemo NBC Premier League, lakini pia michuano mikubwa barani Afrika nikimaanisha CAF Champions League, lakini pia michuano mipya ya CAF Super League moja kwa moja. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, uwanja wa kujuzana habari za kimichezo moja kwa moja. Endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari za kimichezo moja kwa moja. Hii ni Sports HQ.